Siku ya pili leo tangu tuanze mwezi Novemba, mwezi wa 11. Karibu sana. Hii ni Daily News Digital. Mimi naitwa Brown Jonas. Kila siku tunakufahamisha vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kwenye magazeti ya kila siku. Leo ni siku ya gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Kwenye magazeti pekee ambayo yana matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni pia zinakuwa zinatangazwa kwa kina kabisa. Lakini pia tunakufahamisha msamiati kila siku, na msamiati wa leo ni neno kibete. Kibete ni mnyama au mtu ambaye umbo lake ni dogo sana, mfano mbilikimo. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili pekee, hiyo ndio ambayo inatusaidia sisi kupata ufafanuzi wa maneno kama haya ya Kiswahili. Karibu sana. Nianze sasa kwenye ukurasa wa mbele kwenye gazeti la HabariLeo, kubwa imeandikwa hapo ni Magufuli asema asanteni tuko vizuri. Katika ukurasa wa pili imefafanuliwa kwa kina, lakini wasomi wasifu serikali yake kwa kazi nzuri. Ufafanuzi wake pia kwa kina umesheheni humu. Lakini siri ya Dr. Bashiru CCM yafichuka, siri hiyo leo gazeti hili linayo. Lakini pia Wemasepetu aburuzwa Kisutu, video za ngono kwa kina pia leo kuhusiana kilichojiri kwa Wema, kuhusiana na Wemasepetu, basi undani wake unaupata humu kwenye gazeti hili la HabariLeo, vichwa vya habari kwenye ukurasa wa mbele huo. Lakini pia leo gazeti hili lina makala ya fursa za biashara huko Tabora. Kama ambavyo unafahamu, jukwaa la fursa za biashara hivi sasa linaelekea Tabora. Basi undani wake kuna makala humu kuhusiana na fursa mbalimbali za kibiashara imeandikwa humu leo kwenye gazeti hili. Kwenye upande wa michezo, kubwa ni uchaguzi Simba Yanga moto, imeandikwa hivyo. Lakini pia Simba mnakuja kiumeni, maneno yake Shime amezungumza hayo. Lakini pia Mwakyembe amfunda Miss Tanzania, Mwakyembe amfunda Miss Tanzania, na Diamond watoto wake mambo yao safi kwa ajili gani? Basi hayo yote kwa kina, usiache kupata nakala yako ya gazeti la HabariLeo siku ya pili leo ya mwezi wa 11. Upande wa gazeti la Daily News kubwa ni kuhusiana na alichokizungumza Rais Magufuli, ambapo zaidi ya viwanda 3,000 vimeanzishwa katika miaka mitatu ya awamu ya tano, wakati akiba ya fedha za kigeni yafikia zaidi ya dola bilioni 5. Leo imeandikwa kuhusiana na habari hiyo. Lakini pia wasomi wanasiasa waelezea mafanikio ya serikali ya awamu ya tano katika kipindi cha miaka mitatu. Wamezungumza mengi humu, lakini Rais Dr. John Pombe Magufuli asema pamoja na nia nzuri ya serikali ya awamu ya tano kuihusisha sekta binafsi katika miradi mbalimbali mikubwa, lakini sekta hiyo bado haijaonyesha kuwa ipo tayari kwa majukumu hayo. Undani wake basi taarifa hiyo kuhusiana na sekta binafsi utaupata leo kupata nakala yako ya gazeti la Daily News. Rais Magufuli ahitimisha mjadala juu ya katiba mpya, amezungumza vitu gani? Basi undani wake vyote vimesheheni. Upande wa michezo kubwa ni kampeni za uchaguzi Simba za pamba moto, wanachama waonywa bila kadi hakuna kupiga kura. Lakini pia baraza la michezo laitaka TFF kuhakikisha Yanga inafanya uchaguzi ndani ya mwezi huu, kwa maana ya mwezi wa 11. Lakini picha za ngono za mpandisha Wemasepetu kizimbani mahakama ya Kisutu, na Mwakyembe azindua Kili Marathon 2019. Mimi naitwa Brown Jonas, nimekufahamisha kwa ufupi sana vichwa vya habari ya magazeti ya siku hii ya leo, lakini pia undani wake hakikisha unapata nakala yako ili uweze kusoma kwa kina kabisa taarifa ambazo zimeandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na zimepikwa nazo zimepikika. Lakini pia kuna picha pamoja na makala ambazo zinaandikwa kwenye magazeti haya. Ukipata nakala yako basi utaweza kunufaika na hayo yote. Matangazo ya ajira pamoja na zabuni pia ni sehemu ya magazeti haya. Mimi mara zote na kukumbusha kuhusiana na hilo. Asante sana, nikutakie siku njema.